What's popping in Tanzania? What's popping in Wasafi TV? What's popping in Clouds TV? What's popping in EATV, TVE? This is Royal Media. We are talking about the music. You know, tunapozungumzia mziki lazima tunaishi na wasanii. Si ndio vile eh?
Wanaleta choko choko, ila kwako sinaga ujanja. Nipe namba moko moko, maradhi nshapata mganga.
Mama.
Oya, Poli yuko mmoja tu Afrika Mashariki na Kati.
Ah. Nimesikia wanaleta moko moko, nikajua tunamzungumzia Moko mwenyewe, Mocco Genius.
Ah, no, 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 ni watu wanajaribu kuleta chokochoko kwenye mahusiano yetu.
Ah. Mocco Genius ndo nani?
Mocco Genius, namsikiaga kwamba ni producer, lakini mi mtu anatengeneza ngoma zangu sio Moko.
Nani?
Mnyama mmoja anaitwa Genius.
Genius.
Yeah.
Ah. Sio kwamba alitoka kwenye Mocco Genius akaja kwenye Genius.
Mnyama, mnyama. No, nafikiri Mocco Genius na Genius ni watu wawili tofauti.
Oh yeah?
Yeah.
Hatari sana.
Unyama ni mwingi.
Unasikia Moko for the first time unaingia studio alilewa unyama hadi akasema kwamba dogo na kitu.
Kabla hata hajaniona, yani tulikuwa tunachat Instagram akaona huyu nimvute moja kwa moja.
Ah. Eh. Au sio?
Kipaji huyu atafika mbali.
Wasanii wengi siku hizi tunavimba, yani tunaoneshana umwamba. Ukimwona msanii mwenzako unaona kama vile yeye si kitu kwako. Huu mchongo vipi kwako?
Ah, kawaida kwenye industry lazima uonyeshe kuvimba na inawezekana mashabiki ndo wanashindwa kuelewa maisha ambayo msanii unatakiwa kuishi, lakini sio kuvimba, ni tafsiri ambayo iko tofauti, sio kuvimba.
We moja kama hiyo Pori ni moja kati ya mtu ambaye umetrend sasa hivi, na inasemekana kwamba juzi kati, siku chache hivi, kuna show moja ameperform mtu mmoja anaitwa Kusah. Unamjua Kusah wewe?
Kusah ni nani?
Kusah.
Kusah ana issue gani?
Eh. Kusah mwenyewe unamjua Kusah?
Ah, no, no.
Kusah msanii.
No, sijai kumsikia.
Ah, wewe si ndio juzi kati umeniambia unataka collab wewe.
Na nani? Kusah.
Kusah.
Ah, no, no. Sijai kumsikia. Anaimba nyimbo gani?
Anaimba nyimbo Bongo Flava pia.
Ah, no, sijai kumsikia. Yuko kwenye lebo yoyote?
Hayupo kwenye lebo yoyote, tutoke huko. Kwa nini wasanii tunavimba? Tunavimbiana. Unadhani kwenye kuvimbiana ndo tutafika pale tunapopataka kupafika au ndo vile?
Ni lifestyle ya mtu, lakini nafikiri kuna baadhi ya wasanii ambao ni labda wametoka kijijini wamekuja mjini, kwa hiyo akitoa ngoma moja ikawa imeendaenda TikTok huko anaanza kuleta dharau.
Eh. Oh yeah.
Ya, lakini nafikiri kuna watu ambao walitakiwa kuvimba katika industry.
Yeah man.
Tunao kina Baisa, tunao kina Nature, kina Mondi, lakini hawavimbi. Wanaovimba hawa watoto wadogo wadogo.
Oh yeah.
Yeah.
Vipi kwa mwamba ambaye anatufanya tuonekane kwenye kamera kama hivi? Yeye yeah, akikuvimbia unaona mchongo. Kwanza anaitwa nani?
Hawezi kuvimba, nyuma ya kamera ni mnyama anaitwa Kaboba.
Eh.
Yo what up? Apiga kazi nzuri sana.
Hawezi kuvimba.
Hawezi kuvimba.
Oh yeah.
Yeah.
Tuna track tumeachia na tumeachia video, goma linakwenda kwa jina la Ado, limetrendi sana.
E bwana, ile video ni unyama. Video tumetulia, tumeshoot tumetulia, location kali, video kali. Sitaki kuongea sana, lakini mashabiki waingie YouTube, ingia Apoly_tz, andika Ado itakuja. Wakaone unyama. E bwana, tumeua sana.
Hatari.
Tumeua sana.
Diamond Platnumz ametuambia kwamba mwezi Julai ni mwezi ambaye mamake mzazi kazaliwa, na akasema kwamba anataka achie mvua ya mawe, yani goma juu ya goma. Umeshacheki huo mchongo au na Diamond Platnumz hatumjui?
Mchawi huwa haongei. Mchawi huwa haongei na watu wakali sisi huwa hatuongei, tunaangusha mawe.
Oh yeah.
Kwa hiyo hizo tambo tu tutaona, tutashindana, tutaona, tutapambana, lakini siku zote mkali huwa haongei ongei.
Oh yeah.
Ya, yale maneno tu.
Kwa brother tunajikubali mpaka Mondi tunamshusha kwenye level. Ukimweka hapo Diamond Platnumz nikamweka na Kusah ambaye umeniambia umjui nani, at least unaweza kumpa kwenye pasenti zako za kumwamini.
Anashindwa ku rate kwa sababu namjua mmoja. Diamond of course namjua, namsikia, lakini Kusah sijai kumsikia, kwa hiyo inakuwa ngumu ku rate.
Oh yeah.
Yeah.
Tumejipanga vipi sasa kupambana na moto ambao Mondi katuambia kwamba from this day ambao leo ndo tarehe 6, leo tarehe 1 Julai, ametuambia mpaka 2024 wasanii wote watakiwa wakae kwa kutulia, anachia ngoma juu ya ngoma. Vipi kwako kama Pori mwenyewe?
Hii sio Mondi peke yake, hii kwa wasanii wote ambao walikuwa na mpango wa kutoa nyimbo mwaka huu, mwaka kesho. Hii nawaambia kwamba nawakalisha asubuhi kweupe. Asubuhi na mapema kweupe nawakalisha.
Oh yeah.
Yeah, mimi siongei sana lakini nasimtishi mtu. Ila asubuhi na mapema nawakalisha.
Live story kwenye mic, star wako anafunguka, washa data.